Wanavyuoni watakapokosekana, watu wataanza kuwaelekea wajinga kuwa viongozi wao, na watakapoulizwa kuhusu muongozo watatoa mawazo yao pasina elimu. Na hiyo ndio iko na Shafii. Shafii anatoa tu maneno yake tu kwa akili. Yaani anataka kuwadunisha watu kama hawa wameandika vitabu, aonekane yeye ni msomi kuliko wao. Sasa Shafii kile ambaye anatakikana ajue ni ya kwamba aende asome. Aende asome na asome vitabu. Sasa kama yeye anataka mdahalo, aseme kuanzia Jumapili ijayo ama kuanzia Ijumaa ijayo ama kuanzia ya, achague siku, aseme Ndacha, nimechagua siku 3, 4, 5, tuite mashehe ambao wanao wakubali. Vitabu nilivyo navyo wakuje waniambie ni kitabu gani katika vitabu vyangu havikubaliki. Si lazima nimsomee kitabu yote mimi. Hata kama ni Korani peke yake, Korani hata bila hadithi, Shafii haniwezi kihoja. Tuachane na vitabu vingine, Korani peke yake na Biblia zote mbili tu. Shafii naweza kufanya na Biblia na Korani peke yake.
Okay, sawa. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, leo tumepata bahati ya kuongea na Mwalimu Ndacha. Kuna mambo mengi sana tumekuwa tukijifunza kutoka kwake na yupo hapa Tanzania kwa sababu ya kufanya mihadhara. Mwalimu Ndacha, habari ya leo?
Salama sana.
Habari za uzima, hongera vile vile kwa kazi ya Mungu unayoifanya.
Nashukuru kwa habari ya uzima, niko na afya nzuri, namshukuru Mungu. Asante.
Kwa nini hasa ulichagua kazi ya kuwa mwadhiri, mwalimu wa kufundisha dini? Nini hasa kilichokusukuma? Nini kilikuwepo ndani yako wakati unachagua kwamba sasa hivi naweza nikaenda sasa nikawa nafanya mihadhara na kwa wenzangu walijue hili neno la Mungu?
Sababu kubwa ya kunivuta niweze kuanza kuwa mwenye kuwafundisha watu neno la Mungu ni baada ya kuona ya kwamba watu wanaendelea kudanganyika na mafundisho ya kigeni. Kwa sababu maandiko matakatifu ya Biblia ndiyo maandiko pekee ambaye Mungu ameyaweka yawaongoze watu. Lakini imetokea manabii wa uongo wamejitokeza, wakadai wametumwa na Mungu, wakaandika vitabu ambavyo vinaongoza watu sasa, lakini mafundisho yake ni ya uongo. Kwa hivyo nilipoona hayo, nikaamua kukabiliana na mafundisho ya uongo kwa hoja za Biblia. Maana Biblia ni kitabu cha ukweli, na kile ambacho kinadanganya ama kitabu chochote kinasema uongo, Biblia inaonyesha hadharani. Kwa hivyo hiyo ndio sababu. Hiyo ndio sababu.
Okay, labda tangu uanze hii kazi ya mihadhara hii na kufundisha, umekuwa ukifanya kwa muda gani mpaka sasa?
Kwa sasa hivi niko na miaka kama 20, 21 hapo nikiwa nafanya kazi hii.
Na umeshafanya wapi na wapi? Kwa mara yani kwa kutembea kwenye nchi kwa mara ya kwanza nakuona Tanzania, lakini Kenya nilikuwa naona video zako. Labda kuna sehemu gani zingine umefanya tofauti na Tanzania na Kenya?
Nimefanya mahali kunaitwa Kongo, mji wa Bukavu. Sasa nimebahatika tu kufanya hizo nchi tatu tu, Kenya, Tanzania na Kongo. Naam.
Huwa unaona kuna ugumu gani katika ufanyaji wa kazi? Labda unakutana na vikwazo gani vikubwa hasa?
Vikwazo vikubwa ni kwa sababu unapofundisha ukweli, watu wengi ni wale ambao hawataki kuachilia uongo waliokubatia. Kwa hivyo mwisho wanakukasirikia, na wakati mwingi hata wale ambao walikuwa wanasupport ministry yangu, ninaendelea kufundisha, wanapata nafundisha kitu ambacho wamekishikilia na ni cha uongo. Nikitaja tu ni cha uongo, basi wawezi kuendelea kusupport tena baadhi yao. Lakini kuna wengine ambao wanaendelea kusimama na kusupport ministry.
Hii katika kufundisha. Katika mihadhara, wao wanaona mnafanya mihadhara sana Wakristo wengine vile vile na Waislamu. Pale nyinyi malengo yenu huwa inakuwa ni nini? Pale mpaka mnakutana pale, kwanza mnakubaliana au inakuwa ni ugomvi au inakuwa ni nini? Mnakuwa mnagombana?
Kwanza kitu ya kwanza ndio uweze kujadiliana na mtu, kwanza lazima awe rafiki yako. Kwa sababu ni ngumu sana kupatana na adui mkae pamoja. Kwa hivyo wakati mnapokubaliana nyinyi ni marafiki na mnakubaliana kuna jambo ambalo hamuelewani, na kwa sababu hakuna ukweli mbili, ukweli ni mmoja. Kwa hivyo inatakiwa tuelewane katika kweli. Ukiona kuna fundisho unafundisha kinyume na mimi, kuna mtu mmoja anadanganya.
Na sasa ili tujue ni nani huyu anadanganya, basi tunakubaliana tujadiliane kwa hoja. Sasa tukishajadiliana kwa hoja, hapo ndipo sasa mtu atajua kweli nilikuwa sijafahamu na sasa nimefahamu. Hiyo ndio inakuwa lengo la kujadiliana, ili mtu ambaye alikuwa haelewi anaelewa. Kwa haswa Waislamu. Mimi kwanza nawapenda sana Waislamu, sina shuki na Muislamu hata mmoja. Lakini kile sikubaliani nacho ni Uislamu. Waislamu nawapenda, ni wanadamu tu kama mimi, lakini Uislamu sikubaliani nao. Kwa hivyo nina uchallenge Uislamu ili kuwageuza Waislamu wakuje kwa imani niliyo ndani, ambaye naamini ndio imani itakayowapa uzima wa milele. Kwa hivyo sababu ya kujadili na wao ni kuwatoa kwa uongo, kuwaleta kwa ukweli, kuwatoa kwa giza, kuwaleta kwa nuru, kuwatoa kwa uongo, kuwaleta kwa kweli ya Mungu. Naam.
Huwa kunakuwa kuna sheria zozote, kanuni zozote mnawekeana kwa ajili ya kuzingatia pale kwamba leo tunafanya huu mdahalo lazima kiwepo hiki hiki, yani nini hasa vikubwa mnavyovizingatia pale ili mfikie makubaliano yenye mwafaka ambayo hayataleta labda chuki wala ugomvi wote, ili mwishoni hata mshikane mikono?
Kwanza tunakubaliana topic, mada. Ya pili tunakubaliana hakuna mtu ataongea lugha za kipuuzi. Yaani mwalimu anaamuka anaongea lugha za kipuuzi zinazoweza kuwafanya watu wakakasirika. Hiyo tunakubaliana mtu asitoe maneno kama hayo. Lakini tunakubaliana ya kwamba vitabu ambavyo vimeandikwa vya dini vinavyokubalika vitakaposomwa, pengine wewe usikie kitabu kimesomwa umeudhika, inabidi uache imani hiyo ili kitabu hicho kikisomwa tena usiudhike. Maana hicho kitabu ni cha hiyo imani, uudhike usiudhike kitabaki tu. Ni cha kwenu. Na kinaposema jambo si matusi, ni imani ya hiyo imani. Sasa kama hutaki ndio naona ni matusi. Lakini kama unakubaliana na imani hiyo na unakubaliana hicho kitabu kinasema, basi huwezi kusema umetukanwa. Unakubali ya kwamba ni hoja. Sasa kama ukubaliani na hoja hiyo, basi unaruka pande nyingine, unasema sitaendelea kuwa pande hii kwa sababu imani hii wakati hata inaelezwa inanitukana tu. Sasa unaiacha imani hiyo.
Okay, kuna kule kukubaliana kuto kukubaliana. Labda wewe unakuwa unatetea upande wa Yesu Kristo, Muislamu anasimama anatetea upande wa Muhammad. Wewe unaruhusiwa kumtusi Muhammad au na yule Muislamu anaruhusiwa kumtukana Yesu Kristo?
Kwanza uruhusiwi. Kwanza Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza 5:11, mtu ambaye anatukana watu hata usikubali kula naye, mwenye matukano. Lakini katika Yeremia 6 mstari wa 10, Yeremia anasema neno la Mungu limekuwa matukano kwao, hawalifurahii. Kuna neno linaweza kusomwa la Mungu na kwa sababu hautaki unasema ni matusi. Kwa mfano, Muislamu haamini ya kwamba Yesu ni Mungu. Na ili amshawishi Mkristo kwamba Yesu si Mungu, lazima atafute udhaifu alio nao Yesu ambao si wa kiungu. Kwa mfano, kuna jambo ambalo Waislamu wanasema ama wanataka kulisoma sana. Yesu alitahiriwa. Yesu alitahiriwa siku ya 8. Sasa anasema ni Mungu yupi huyu anayetahiriwa? Ni Mungu yupi huyu anayetahiriwa siku ya 8 kama mwanadamu? Neno hilo ingawa limeandikwa kwa Biblia na linajibiwa kisomi kwa mtu ambaye haelewi, lakini mtu ambaye ni Mkristo wa kawaida tu anaweza kuona kama Muislamu amemtukana. Lakini hajamtukana. Amesoma na akaeleza kulingana vile naelewa. Alafu kuna neno linasema katika Qur'ani ya kwamba wale wanaosema Mungu ana mtoto ni makafiri. Kwa hivyo Muislamu akisema wale wanaosema Mungu ana mtoto ni makafiri, kwa wale wanaosikia watasema ni matusi. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani si matusi, hiyo ni imani ya Qur'ani, ni andiko amelisoma. Kwa hivyo wale wanaosema pengine mtu amewatukana wanaweza kuwa hawataki kile ambacho yule mtu anasema kinahusu imani yake, hiyo ndio sasa anaita matusi. Kwa mfano, mimi siamini Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu. Naamini ya kwamba Mungu hajatuma yeye. Kwa hivyo ninapojadiliana na Muislamu, paka nitoe hoja za kidhaifu ambazo zinaonyesha si za kitume.
Sawa, kwa hivyo nikizisoma unahitajika kuzijibu, lakini kuna mtu kwa mfano, kuna kitabu kiko hapa ambacho ningetaka nisome. Alafu sasa uniambie mtu ambaye atasikia hii. Kwamba sasa tukubaliane ni kitabu nasoma, sisemi. Tukubaliane ni kitabu ninasoma. Ingawa nilimsikia mtu mmoja Shafii akisema ya kwamba ati si vitabu za kuokotwa. Hizi si vitabu za kuokotwa. Hizi ni vitabu ambaye mwenye anaandika anasema nimetoa kwa sahihi hadithi za Mtume Muhammad. Kwa sababu Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad zinaongoza Uislamu. Kwa hivyo kama mtu anajiita shehe, anajiita imamu, anaamua kuandika kitabu kama hiki, anazingatia Qur'ani na hadithi za Mtume. Kwa hivyo kitabu yeye ameandika kwa elimu ya Kiislamu, lakini amenukuu hadithi za Mtume. Sasa maneno kama haya nataka niyasome hapa. Nasema hivi, katika huu ni ukurasa wa 10, kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Anasema hivi, haya maneno yametoka katika kitabu cha Bukhari. Bukhari ni hadithi sahihi ya Mtume Muhammad. Si unaona ameandika Bukhari? Ndio amenukuu. Sasa anasema hivi, ndugu msomaji, ni kosa kupiga kuwepo kwa uchawi. Kwani uchawi ni jambo ambalo lipo tangu kale kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani, na isitoshe hata mtume wetu Muhammad alirogwa. Sasa nikisema Mtume Muhammad alirogwa, wewe unaona Muislamu anayenisikiliza atasema aje?
Unamtukana Mtume Muhammad.
Umemtukana Mtume Muhammad. Kweli umemtukana, umemsoma? Nimemtukana ama nimesoma kitabu?
Nimesoma kitabu.
Kwa hivyo ina maana kulingana na Uislamu kweli Mtume Muhammad alilo, lakini Muislamu wa kawaida anasikia hilo neno kama ni matusi. Unaona? Kwa hivyo mtu anasema hapana, amemtukana mtume. Hujamtukana, unatakikana kuheshimu mtume wa mtu. Huwezi kuamka hapa. Kwanza kama kuna kitu mimi huwa nakataza wale ambao wanaenda kujadili na Waislamu, hakikisha kile unachokisema kina udhibitisho. Bure utapatana na Waislamu wenye hasira watakupiga. Lakini ninapokuwa katika mjadala na ninatoa udhibitisho, unapata kila Muislamu ananyamaza kwa mdahalo. Maana huwezi kutukana Mtume Muhammad ati na Waislamu wamejaa wakuache. Wataleta furugu hujawahi kuona, kwa sababu wanampenda mtume wao, wanapenda kitabu chao. Kwa hivyo kama tunajadiliana kwa hoja. Sasa ukitoa hoja na udhibitishe, sasa inawanyamazisha, hawezi kuongea.
Nilienda kuongea na Ustadh Shafi. Kwanza ile swali kubwa lilikuwa kwa nini siku hizi hashiriki tena midahalo, kwa sababu alikuwa tayari anashiriki midahalo. Halafu nikaja specific kwa nini hajashiriki mdahalo na wewe. Ustadh Shafi alinijibu kitu kimoja kwamba midahalo yenu imekuwa ni kama fujo, kuleteana fujo. Yeye midahalo anayoipenda midahalo ya elimu ya kuleta amani, sio kwa sababu ya ugomvi. Yeye anaiona hiyo midahalo yenu ina mapungufu fulani ambayo inaleta kama ugomvi, inaleta kama chuki, labda inaleta chuki dhidi ya kati ya Wakristo na Waislamu. Wewe unaweza ukajiteteaje kuhusiana na midahalo yenu, hasa hii ambayo mmeifanya hapa Tanzania, au inawezekana hata na mingine ambayo imepita umeifanya?
Unajua mtu aliye na mdomo anaweza akasema lolote, na mdomo haulipiwi kodi kusema kitu. Lakini kile ambacho kinaweza kumbana mtu aliye na maneno ni wakati utamwambia thibitisha. Thibitisha madai yako. Sasa hapo ndipo utajua kama anaongea ukweli ama anaongea uongo. Kama kuna kitu ambaye tunafanya ni mijadala mchana, hatufanyagi usiku. Na mijadala yetu tuna ile kodi inakuwa hewani, inafuatwa na dunia mzima. Na tumefanya na walimu ambao wanakubalika na Waislamu, kado na Shafii Mazinge ama Profesa Mazinge huyu, anaitwa Habibu Mazinge huyu. Mimi nafikiria kwamba Shafii labda awe ni mwanafunzi wa Mazinge. Na Mazinge tumefanya na yeye mikutano kadhaa wa kadhaa, na bado mpaka wa leo tunaheshimiana. Na midahalo yetu na Mazinge hatujawahi kufanya mtu akarusha jiwe hata mmoja, ama ukapata Waislamu wametoka wakiwa wamekasirika. Kwanza tukimaliza tu kufanya mkutano, unapata ya kwamba Waislamu wanataka wapigwe picha na mimi. Unaona? Sasa hawawezi kuwa na mapenzi ya namna hiyo kwangu wakati ni tumetukanana.
Kwa hivyo hoja ya kusema mikutano yetu ni ya matusi, huo ni uongo. Na kama ni ya matusi, adhubutu alete matusi moja ambaye tumewahi kutusiana na walimu wa Kiislamu, ama tukawatukana Waislamu, au tukatukana Mungu wa Uislamu, ama tukatukana Muhammad, athibitishe. Sasa yeye mimi naona ni kujificha kwa tunasemaga ni shaba la jugu. Yaani unainama kwa shaba la jugu unadhani umejificha, lakini mgongo inaonekana. Kwa hivyo Shafii aache kujificha kwa shaba la jugu. Ati na tume sababu tu sababu tu sababu. Dr. Sule ni mtu mkubwa. Ni mtu mkubwa, ingawa pengine hawakubaliani na yeye, lakini kwa macho ya ulimwengu Sule ni mtu mkubwa. Ni mtu ambaye anasikilizwa na watu. Na kama mtu kama huyo tumefanya na yeye mdahalo na tukabakisha bado tunaheshimiana, mtu kusema mdahalo yetu ni ya kutukanana huwezi kuwa ni ukweli. Mazige ni mtu mkubwa, tumefanya naye mkutano na tumebakisha na tumebaki tunaheshimiana. Kwa hivyo Shafii aseme yeye kuna kitu anaogopea. Kama haogopei atoke twende kwa uwanja, ili hivyo anavyosema huwa tunatukana aonyeshe tumetukanaje, tumetukana nani. Unaona, lakini si kusemea kwa nyumba, amekaa kwa nyumba ati wewe ile mikutano yao ya wanatukana, huo ni uongo. Hatutukani, tunatoa hoja za msingi.
Na yeye alisema haogopi kufanya mdahalo kwa sababu kweli elimu anayo, yani hata tu kwa yale maneno anayoongea inaonekana kweli elimu anayo. Anachosema kingine ni kwamba mnafanya midahalo kwa vitabu vya kuokota okota. Tuanzie hapo kwanza. Vitabu gani ni vya kuokota okota na vitabu gani vinakubalika katika kufanyia mdahalo? Je, mimi hapa leo nikiandika, labda nimeamua niandike ya Yesu Kristo alikosea, alilaaniwa, akafanya hivi, yani nikaandika vile vitu vyangu mimi. Nikasema hiki kitabu ni cha Wakristo. Wewe Muislamu akaja akakusomea wewe, je, kinakubalika kitabu changu? Au kuna sheria yote inayohusiana na vitabu kwa hili neno la vitabu vya kuokota okota?
Kwanza kitu ya kwanza hicho ni kibano kinawarudia Waislamu na mihadhara yao. Hakituhusu sisi hata dakika moja, na nitakupruvia kwa nini. Katika mdahalo tuliofanya Disemba na Dr. Sule, kuna maswali mengi nilikuwa ninamuuliza anijibu kwa Qur'ani, kwa hadithi za Mtume, lakini akakosa majibu, akatoa kitabu kinaitwa Pastor Mkorofi na kingine kinaitwa Yehova Matatani. Hiki kitabu katika maktaba yoyote ya Kikristo hakipo. Hata sasa hivi nikakwambia enda tafuta uniletee hicho kitabu, huwezi kukipata. Kwa mfano, kama ni dhehebu la Kikatoliki ama dhehebu la Wasabato ama dhehebu lolote lile la Kikristo, mpaka wawe na sheria ya vitabu ndio kitabu kikubalike kuuzwa na dhehebu, wana sheria zao. Kwa hivyo kama kuna maktaba ambaye ni ya Catholic, kitabu chochote kitakachouzwa kwenye maktaba ya Katoliki mpaka kiwe kimepitishwa ndio kiuzwe. Huwezi kuandika tu kitabu na hapo alafu kipeleke hapo kikauzwe. Na ukitaka kukubali ni hakuwezekani, enda andika ama mwambie Shafii andike, alafu apeleke aseme kiuzwe. Hakitakubalika kuuzwa kisipokuwa kimepitishwa katika sheria ya dhehebu au ya dini. Kwa hivyo sasa sisi kusomewa kitabu kama Pastor Mkorofi na Yehova Matatani, hizo ni vitabu za barabarani wameokota, kwa sababu hata tukiwaambia kinauzwa kwa bookshop gani, kinauzwa kwa duka gani ya Kikristo, hakuna. Sasa tukija katika sasa upande wa Waislamu, kwa Waislamu kuna vitabu na vitabu na vitabu. Ingawa katika Qur'ani, unajua mimi kama kuna kitu moja nimekuja kuona Shafii ana maneno tu. Maneno yake hayadhibitishi katika imani. Unajua Shafii ni mtu. Shafii si Uislamu. Shafii ni Muislamu anayefuata Uislamu. Kwa hivyo hatuwezi kusikiliza Shafii kama yeye Shafii ndiye Uislamu. Hatunukulie Uislamu unasema nini, si Shafii anasema nini. Kuna siku nimemsikia akimkosoa Dr. Sule, akasema ili useme jambo enda ukaangalie maulama wanasema nini.
Sasa ataangalia maulama wanasema nini wapi? Ataenda kwa nyumba zao? Enda utafuta hiyo video iko akisema hivyo. Enda kwa maulama ukasikie wanasema nini kuhusu hiyo. Wanasema sijui alitaja fatwa. Alitaja. Sasa hawa maulama kama Sule alikuwa anataka aende akaangalie wanasemaje kuhusu habari za majini, angeenda kuwatafuta kwa nyumba zao au kutafuta vitabu walivyoandika? Si ndio? Kwa hivyo katika Uislamu kuna watu ambao ni wasomi, mashehe waliokubalika kuandika elimu ya Kiislamu katika vitabu. Na sasa kama amekubalika kuandika kitabu, mpaka kipitishwe kisheria ya Kiislamu. Ndio naona Waislamu kuna madhehebu. Kuna dhehebu linaitwa la Kihamadia. Waislamu wanasema wale ni makafiri. Wana Qur'ani yao na wana vitabu vyao. Huwezi kwenda kupata hizo vitabu kwa bookshop au kwa maktaba ya Waislamu wa Kisuni kwa sababu haziwezi kukubalika. Sasa hoja yangu ni gani? Ni ya kwamba katika Uislamu vitabu vinakubalika, lakini sio kila kitabu ni kitabu ambacho kimekubalika. Ningetaka nisome haya, iko hapa 22:8. 22:8 katika hii Qur'ani. Hii Qur'ani hii ambayo ninaisoma hii. Hii ukiona hapa mwenye kutafsiri hii Qur'ani alikuwa kadhi mkuu wa Kenya, kadhi mkuu wa Kenya anaitwa Sheikh Abdalla Farisi. Huyu na imepitishwa na the Islamic Foundation. Hauwezi kwenda ukatafsiri Qur'ani bila kupitishwa na hii ukauza. Ndio naona hii kuna Qur'ani niko nayo hapa, iko kwa gari ya tafsiri ya Mayunga. Ukisoma hapo chini wanasema hata zingine walitupa kwa bahari, zingine walichoma moto kwa sababu hawakuwa wamekikubali. Unaona, lakini yule ni wa dhehebu la Kishia. Sasa wale walienda kuzirusha kwa bahari ni wa dhehebu la Kisuni na Shia ingine ambaye ni dhehebu lingine. Sasa katika hii 22:8 inasema hivi: na katika watu wako wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu bila elimu wala uongozi wala kitabu chenye nuru. Ndio inasema. Sasa huyu ni mtu ambaye ni kali mwenye kutafsiri Qur'ani yote hiyo unaona hii. Ana fafanuzi zake hapa chini. Sasa anaweka fafanuzi hizi. Huyu si elimu yake na Shafii ni kama mbingu na dunia. Huyu ni mtu msomi na amekubalika. Ametafsiri Qur'ani inayotumika East and Central Africa. Anasema panakatazwa kwa ukali mkubwa kushindana katika mambo ya dini pasina elimu ya dini na elimu sahihi ya kujua dini ile iliyomo katika Qur'ani na hadithi za Mtume zilizo sahihi na iliyo katika vitabu vya dini vya kutegemewa na kukubaliwa. Nilimsikia Shafii akisema ya kwamba ati tunakubali tu Qur'ani na hadithi za Mtume. Huyu amesema ni Qur'ani, hadithi za Mtume na vitabu vingine vilivyokubaliwa. Kwa hivyo ili tujue vitabu vimekubaliwa, tutasema tutazitoa wapi? Tutazitoa mahali ambapo dhehebu lolote linakubali na linauza. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kama dhehebu fulani wanauza kitabu, wamekikubali kitabu kile. Huwezi kupata katika maktaba ya dhehebu fulani kitabu yenye hawakubali. Ukweli uongo? Kwa hivyo dhehebu alilo huyu Shafii la Kisuni lina vitabu ambavyo vinauzwa, na nikakwambia unaona pale kwa ile msikiti wa Kariokor huko pale. Hapo mimi nakwambia ukisuguka hapo, hizo duka zote wanauza madawa na wanauza vitabu. Hao wote wanaouza hapo wanasali huo msikiti huko hapo. Hawawezi kukwenda kuokota kitabu kwa barabara wakakaja kuuza hapo. Unaona eh? Wanauza vitabu vinavyokubalika. Na hizo vitabu vinavyokubalika ndizo hizi tunazozisoma ambazo yeye hataki. Hawa kuna kitu moja, kuna hadithi moja huyu ameinukuu hapa. Huyu anasema anaitwa nani? Huyu anaitwa Said Hamisi. Said Hamisi huyu mwenye kuandika hii kitabu.
Sasa amenukuu, ukiangalia hapa si maneno yake, amesema ametoa kwa Bukhari na Muslim. Hizi vitabu mbili hizi ni vitabu vinavyokubalika, ni hadithi sahihi. Kuna hadithi dhaifu na kuna hadithi sahihi. Bukhari na Muslim ni hadithi sahihi. Amenukuu kutoka huko. Anasema hivi, Abdallah bin Amri bin As amesimulia, nilimsikia Mtume akisema, Mwenyezi Mungu hata wanyang'anya watu elimu, bali ataiweka bali na watu kutokana na vifo vya wanavyuoni. Kwa hivyo elimu ndio itoke kwa Uislamu ni kukufa kwa watakufa wanavyuoni. Wanavyuoni watafariki dunia. Kwa mfano kama huyu ambaye tumemsoma hapa Abdallah Farisi, si ni marehemu? Ni marehemu, amekufa. Lakini tumebaki na nini? Na maneno aliyoandika. Kwa hivyo ni mwanavyuoni ambaye amekufa lakini ameacha elimu. Sasa anasema na watatokea na matokeo yake yatakuwa kwamba wanavyuoni watakapokosekana watu wataanza kuwaelekea wajiga kuwa viongozi wao, na watakapoulizwa kuhusu muongozo watatoa mawazo yao pasina elimu. Na hiyo ndio iko na Shafii. Shafii anatoa tu maneno yake tu kwa akili. Yaani anataka kuwadunisha watu kama hawa wameandika vitabu, aonekane yeye ni msomi kuliko wao. Iwezekani. Hawa ni wanavyuoni hata kama wamefariki ama hata kama wako hai, wana elimu ya kidini. Sasa huwezi kuwadunisha. Huwezi kukaa tunamdunisha Farisi. Na tunasema ametafsiri Qur'ani kutoka kwa Kiarabu, lakini kitabu kingine ameandika utaki. Si itakuwa ni unafiki? Itakuwa ni unafiki kabisa. Sasa anasema wao wenyewe watapotea, hao wenyewe wamewekwa wajiga na watawaongoza watu wengine katika upotofu. Sasa Shafii kile ambaye anatakikana ajue ni ya kwamba aende asome. Aende asome na asome vitabu. Kama anataka kuja kwa mjadala, asikuje hivi hivi anafikiria. Ajue ako wapi. Si wewe unaona hapa vitabu? Na si kuna vitabu nimeweka kwa gonia kwa gari. Vitabu vyote vyenye natumia viko kwa gari na hapa bado kuna vitabu. Kwa hivyo anapokuja katika mjadala asidhani ya kwamba anakuja kucheza. Ajue anakuja kukubaliana na hoja za vitabu. Na vitabu ambavyo vinakubalika. Sisi hatuwezi kusoma kitabu ambaye hakikubaliki. Kitabu ambaye hakikubaliki nikikusomea hata kwangu mimi katika imani yangu nina makosa. Mungu atanilaumu. Natakikana kusema ukweli, lakini kama itakuumiza hiyo ukweli sina lingine. Nishakwambia ukweli. Naam, naam.
Kuna swala lingine alikuwa analiongelea kuhusiana na majini. Wewe uliniambia kwamba Muislamu anapomaliza kuswali huwa anageukia upande wake anasema asalamu alaykum, anageukia upande wake wa kulia anasema asalamu alaykum, hata kama yupo peke yake, na huo hizo pande zote mbili anakuwaga anasalimia majini. Akasema wewe umejuaje?
Ndio nikakwambia ni mweupe. Yaani Shafii ni mweupe pepepe, mweupe kabisa. Na si vibaya kusema sijui. Unapokuwa huna elimu ya kitu usiogope kusema hiyo sijui, wacha nikatafuta nini? Elimu. Tulipokuwa hapa na wewe tulisoma kitabu ambacho nikakwambia kinakubalika, kiko katika maktaba yao. Kitabu hicho tukakisoma tukiwa na wewe hapa. Ikasema wanasalimia malaika na majini. Sasa yeye anataka tu asalimie malaika, lakini akisikia majini hataki kusalimia. Na ujue kwa mujibu wa Uislamu kuna majini waliosilimu. Na sasa kama hawa majini walisilimu, ina maana hawahudhurii ibada. Si wanaenda wakisikia kusali wanaenda. Huyu anasema wakisikia adhana wanaenda kwa msikiti. Sasa Shafii ni nani awakosoe hawa, yeye aonekane ni mkweli kwa mdomo tu? Kwa mdomo tu. Ati tunasalimia malaika wapi na nukuu. Sasa tutakapokutana yeye kwa kiwanja atasoma kwa akili tu, aseme tunasalimia, si atapatana na hoja za ajabu. Sasa mimi nilisoma kitabu, ni vile nishaziweka kule kwa gari. Tungerudia tena kusoma hicho kitabu. Na si hivyo tu. Hapa tukisema ni kusoma maneno, ndugu yangu, utashangaa hapa. Tuseme ya kwamba sasa tuanze kusoma hizi vitabu. Na kuambia hapa hakuna kitabu hata kimoja Hebu niangalie kama kuna kitabu kinaitwa Tafsiri ya Babu hapo. Tafsiri ya Babu, hebu kiangalia hapo. Tafsiri ya Babu hapo tu kwa hizo vitabu. Kuna kitabu kinaitwa Tafsiri ya Babu. Tukisome. Hiki si kitabu hata nilienda hapo nikaokota kwa barabara. Utaokota kwa barabara wapi? Kama Qurani yenyewe huwezi kuokota kwa barabara. Ni vitabu vya Uislamu utaenda kuokota kwa barabara. Ni vitabu unanunua. Unanunua. Sasa niliposema wanasalimia malaika, sijui kama alisikia malaika. Halafu na majini. Hii ya majini ndio alikuwa alihepa. Hawa majini atuambie, hawa majini na asitupe na maelezo yake. Tunasema Shafii ni muumini, Shafii si Uislamu, ni muumini wa Uislamu. Anatakikana kutufundisha Uislamu unasema nini. Si kutuambia ati unajua sasa wewe unasema anasema anasema nimesoma, wewe unataka kupinga hoja yangu na mdomo na nimesoma. Si hiyo ni aibu? Sasa mimi nilisoma na ndio nikasema hivyo na sijabadilika mpaka sasa. Kama anataka kunibadilisha aje anipe hoja. Tunasalimia tu malaika, majini hawakuwagi hapo. Kwani si malaika? Sasa nikuulize, si wanasalimia baadaye? Na si wanasalimia baadaye ingine? Pande moja si kuna malaika? Hii pande nyingine kuna nani? Ama kundi moja la malaika pande hii na lingine malaika. Si lazima malaika na sasa ni hivyo brother. Ni hivyo ilivyo. Huo ndio Uislamu.
Yeye Shafii labda anaona kama labda kuna vitu huwa mnakosea. Labda yeye unachohisi labda shida ni nini? Kwa sababu yeye kasema kabisa nipo tayari kwa mjadala. Akatoa masharti kwamba sitaki vitabu vya kuokota okota, lakini vile vile naona mijadala yao ni kama mijadala ya kuleta chuki. Labda wewe unachoelewa ni nini labda hapo? Kwa sababu na yeye mwenyewe anaweza kaiangalia hii video akakuelewa unachokiongea.
Shafii tuseme anaogopa. Lakini kusema naogopa hiyo ndio hawezi kusema. Lakini mwenye atamsikiliza atajua anaweka vikwazo vya kuzuia kupatana na mimi. Hizo ni vikwazo, hizo ni vikwazo anajaribu kuweka ili ajifiche katika huo msitu. Unaona eh? Ya, anatukana. Kwani hawa walimu wote nimefanya na wao mijadala ni wajinga? Ati Shafii sasa ndiye mwerevu kuliko wao. Huo ni msitu anajificha. Ashaona kinachowapata walimu wenzake. Hicho ndicho hataki kupata. Sasa yeye anataka ajifiche na hapa abakiki kwanza Waislamu akisema ni kama Shafii anaweza. Lakini anajua tu siku atatokea tu. Hiyo ndio mwisho wake wa kuonekana kumbe elimu hana.
Na yeye amesema hivyo hivyo, siku mtakutana kwenye mkutano itakuwa mwisho wako wa mihadhara.
Na sasa anangoja nini? Ni kitu gani anataka tufanye? Mimi niko tayari kufanya mjadala yake hata kama ni wiki hii. Atoke aniambie anataka tufanye wapi? Tufanye kwa ukumbi ama tufanye hadharani? Aseme tu. Mimi ile kitu ambaye unajua mimi niko tayari. Alisema kwanza, nilimwandikia kwa message ya simu. Nikamwambia nataka mjadala na wewe. Unaona eh? Akasema unajua usijiinue bana. Katika mambo ya Mungu usijiinue. Biblia inasema usijisifu, goja usifiwe. Usijisifu kwa mdomo wako mwenyewe. Sasa mimi ninapomsikiliza ni kama anajiinua. Unaona eh? Anajiinua. Angegojea ainuliwe. Watu waseme na ni kweli Shafii ana elimu. Na watu watasema hivyo lini? Si wakati anaongea kwa nyumba na mimi naongea kwa nyumba. Ati wewe unakuja unanirekodi, alafu unaenda unarekodi yeye anaongea kwa nyumba na mimi nakuja naongea hapa hivyo. Hapana, sasa tukutane. Tukutane. Kwa sababu hapa niko na mwenyekiti Jafari Masawe. Jafari Masawe alimpigia simu Shafii. Na Shafii akasema tutafanya mkutano na yeye Mwanza. Tulipomalizana na Dr. Sule mwaka jana. Alafu baadaye akaingia msituni.
Sasa hivi upo Dar es Salaam.
Sasa niko Dar es Salaam na sitoki haraka. Unaona eh? Sasa kama yeye anataka mdahalo aseme kuanzia Jumapili ijayo ama kuanzia Ijumaa ijayo ama kuanzia ya, achague siku aseme Dasha nimechagua siku 3, 4, 5 na ningeomba mimi mkutano wangu na Shafii usiwe wa siku 2 kama wa Sule. Afanye mkutano wa Jiamini kama Mazinge. Tupige na yeye mada wiki mzima. Na anawahi mapema kwa sababu kuna siri nyingine moja iko kwa walimu wa Kiislamu. Akishajua utambana na atajulikana kumbe hana elimu, anakuja kuchelewa. Anakuja kwa mkutano kuchelewa. Ili Akichukua muda wake moja aongee, wa pili aongee, swali moja, muda imeisha. Sasa kama Shafii anajiamini, aha, ndio hiki kitabu hiki. Kweli kweli wewe vile unavyoona hiki kitabu hiki, hiki kitabu hiki kabisa. Mtu anasema hiki kitabu ni cha kuokota kwa barabara hiki. Hiki. Hiki ni kitabu kinauzwa ndugu yangu, na ni kitabu kinakubalika hiki kitabu hiki. Hiki si kitabu cha inasemaje? Mufasiri Shehe Saidi Musa, Sibom Center, Ugweno, Moshi, Tanzania. Hiki kitabu hakiwezi kuuzwa hivi ati niliokota kwa barabara. Hiki ni kitabu kinakubalika. Sasa ndio tulikuwa tunasema kinasemaje hapa? Ndio tulikuwa tumesoma na wewe hapa jana. Yeye akuje. Ilikuwa 20. Ni hapa. Hapa inaongelea assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ndio hii. Hiki ni kitabu cha kuanzia ukienda kwa msikiti utawale. Kinafundisha. Kinafundisha mtu. Ukienda kwa msikiti utakuta maji hapo. Mtu anatawala aje, kinafundisha. Ukishatawala, ukiingia kwa msikiti unatakiwa ufanye nini, upange laini aje. Unaona hivyo ibada hiyo yote paka iishe. Sasa inapoisha wanasema kuna salamu mnatoa. Anasema yani amani iwe juu yenu na rehema za Mwenyezi Mungu mara mbili, kulia na kushoto. Sawa eh? Hali ya kugeuka katika salamu ya kwanza mpaka kionekane kitafute chake cha kulia, na katika salamu ya pili kitafute chake cha kushoto, na ataandalia salamu mara zote mbili akiwa akielekea kibra, na anamalizia pamoja na kutimiza kugeuka, na atanuia kwa hiyo salamu kurejesha imamu na walioko kuliani mwake, na walioko kuliani mwake miongoni mwa malaika, watu na majini. Miongoni mwa malaika, watu na majini. Kwa hivyo kwa mujibu wa huyu, kwa msikiti kunakuwa na nani?
Malaika, watu na majini.
Ehe. Sasa Shafii ataenda tu akae hapo kwa kiti aseme sasa amuonyeshe huyu, amudunishe huyu mtu mwenye kuandika hiyo kitabu kana kwamba ni mtu bure tu, mtu hana elimu. Eh? Haiwezekani. Kwa hivyo iko hivyo mtumishi.
Mtaandaa mkutano, na fikiria sasa hivi mkiandaa mnaweza mkakutana sasa, kwa sababu kuliko kuongelea maneno tu pembeni mnaweza mkakutana naye.
Hapa Mbenzi, hapa Bunju kuna ukumbi niliona unaitwa ukumbi wa Obama. Ukumbi wa Obama Bunju karibu na kiwanja cha shuleni pale. Kuna ukumbi unaitwa ukumbi wa Obama. Huo ukumbi haubebi pesa mingi. Tunaweza kugawana na Shafii nusu nusu. Atoe nusu na mimi nitoe nusu. Alafu tuchukue wiki mzima kuwatangazia watu, kuwaalika kwa ukumbi huo. Si ndio? Alafu sasa tupelekane kielimu. Kielimu. Alafu tutate kuwe na wenyekiti. Wenyekiti wanaojielewa pande ya Waislamu na wenyekiti wanaojielewa pande ya Wakristo. Shafii akitukana anasimamishwa hapo hapo. Mimi nikitukana nasimamishwa hapo hapo. Nikiongea lugha ya kejeli ninasimamishwa hapo hapo. Baadaye tuite mashehe ambao wanao wakubali. Vitabu nilivyo navyo wakuje waniambie ni kitabu gani katika vitabu vyangu havikubaliki. Unaona eh? Waseme hiki hakikubaliki, naondoa. Naondoa. Waseme tunakubali hizi. Wakisema hizi ndizo tunakubali, basi tuweke mada, tutumie hizo watakazokubali. Si lazima nimsomee kitabu yote mimi. Hata kama ni Korani peke yake. Korani hata bila hadithi, Shafii haniwezi kihoja.
Hata kwa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani najua hiyo inakubali.
Korani peke yake tuseme haya, tuachane na vitabu vingine. Korani peke yake na Biblia zote mbili tu. Aseme basi tutumie hizo Korani, tutumie Biblia. Asidhani ya kwamba mimi nina haja na vitabu vingine kwa hoja zake.
Yeah. Labda mtu mwingine, nafikiri kuna watu ambao wana hoja zenye unaweza kutafuta vitabu, lakini si Shafii. Si Shafii. Shafii naweza kufanya na Biblia na Korani peke yake.
Okay, sawa.